Mpango wa serikali wa kutoa elimu ya kijamii umepata pigo baada ya mahakama kusitisha utekelezaji wake hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani ambapo mzazi mmoja anataka kufunguliwa tena kwa shule. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akitetea mpango huo na kuwalaumu baadhi ya watu kwa kushinikiza kufunguliwa tena kwa shule kabla wakati haujafika.
Wizara ya Elimu italazimika kurejelea mpango wake wa kutoa elimu ya kijamii ambao umezua mjadala huku maswali yakiibuka kuhusiana na uhalali wake pamoja na jinsi itakapotekelezwa. Kwenye changamoto nyingine, mzazi mmoja ameelekea mahakamani akitaka kufunguliwa tena kwa shule kwa muhula wa tatu mwezi Septemba. Kwenye kesi hiyo, Joseph Aura ambaye ni mzazi alitaka kushtakiwa kwa waziri wa elimu, waziri wa afya pamoja na mwanasheria mkuu. Kwenye kesi hiyo anadai kwamba kufungwa kwa shule kwa muda mrefu ni kukiuka haki ya watoto kupata elimu. Pia anamshutumu Magoha pamoja na Kagwe kwa kusababisha mateso kwa wanafunzi, akisema hakuna mashauriano yalifanywa na washikadau wengine. Wakati huo huo, anadai kwamba mpango huo wa elimu ni kinyume cha sheria ikilinganishwa na viwango vya elimu humu nchini. Haya yanajiri huku Magoha akisema serikali haitatishwa na kulazimishwa kufungua shule kabla ya mpangilio mwafaka kuweka kuambatana na sheria zilizotolewa na Wizara ya Afya.
The narrative is that we must open, and we must open yesterday. And like I said, even yesterday from where I was speaking, the government is not going to be intimidated. We are happy to see that it looks like the curve is starting to stabilize.
Waziri huyo amesema mpango huo wa elimu ulinuiwa kuwafikia wanafunzi ambao hawana uwezo wa kuunganishwa na mtandao.
Online learning for our children. Facts which you have. You also know that that online learning is not reaching all the children because, for example, the children in the slums, the urban slums and far distant areas.
Wakati huo huo, viongozi kutoka kaunti ya Busia wametoa wito kwa serikali kutofungua shule na badala yake kutumia mpango huo wa kutoa mafunzo hadi usalama wa wanafunzi na walimu utakapobainishwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily Kibade.